Unifanye kitu chochote ila mimi sitaki kuingia kwenye chama chenu.
Jana usiogope, ushafika kwa Makongole mwenyewe, ushafika kwa Makongole mwenyewe. Mtoto ndio hiyo imewekwa na inavyofundishwa namna hiyo. Nadhani munaona mama,
Nilisema huyu mbwa huyu anayetusumbuaga katika ukoo wetu huyu ni yeye.
Kwani ulishawahi kuona hata mtu anakutembelea pale nyumbani?
Hapana.
Tushamtenga na hawezi, kwa sababu sisi huku tuna watu, kuna waganga wataalamu na wenye uwezo, hawezi chochote. Kwa hiyo mimi na imani shangazi amekwenda pamoja na dada, wamekwenda kushughulikia hili swala na litakaa sawa kabisa, wala usiwe na shaka kabisa shemeji. Kwa hiyo sisi wacha tukae tusubiri, na imani watakuja na majibu sahihi kabisa juu ya jambo hili, litakwisha.
Yaani kama nafaulu kweli kumpata huyo mtoto na kumtoa yule mtoto mwingine pale na kumkabidhi kwenu na kuapia kabisa shemeji, yule ni talaka. Kama atakuja kwenu huku mtajua wenyewe, mimi simtaki tena.
Shangazi, kweli nilikuwa siamini. Hivi umemwona dada anachokifanya? Yaani bila hata huruma. Ona mtoto anavyomfundisha dada. Sasa ni mtu mbaya. Mimi nilikuwa siamini siku zote. Mganga, naomba tusaidie.
mtoto hii imefungwa na mimi hapa sina uwezo wa kuwasaidia.
Hili jambo mbona dogo sana? Hili jambo dogo shemeji, hili litakaa sawa. Yaani wala usiwe na shaka. Tatizo lako ni kwamba unaweka yale mafikirio muda mrefu sana, unawaza. Hebu chukulia kama jambo la kawaida, chukulia tu kama jambo dogo, halina shida. Sasa kuna watu niliongea nao, tunakwenda kwenye issue fulani shambani kule, naenda kuwaonyesha kijieneo fulani kwa ajili ya kulima. Muda mwenyewe ndio huu, unaona, na huku tunaishi kwa kutegemea kilimo.
Kama una dawa nyingine naomba nipatie niende nikamuue huyu dada. Maana kaniulia pacha yangu, nina machungu sana. Kwa hiyo hashindwi kuwamaliza wale watoto. Siwezi nikavumilia huu ujinga. Mganga, mimi nirudi.
Hapana mwanangu, unataka tena urudi kule? Na unataka kuenda ukafa kule kama alivyokufa yule pacha wako? Mganga, naomba basi utusaidie, tusaidie ile chupa irudi, ile mtoto tumpate.
Kwa kuwa wewe umechoka, uchovu wa safari, basi pumzika ndani kidogo, mimi nakwenda. Nikirudi na imani nao watakuwa washarudi, watatupa majibu.
Ah, shemeji hujanishawishi. Yaani mimi niingie ndani nikae peke yangu? Mchawi unamjua, yule anaweza akatokea ghafla hapo, kisasi chake chote akanimalizia mimi. Yaani hapa nilipo bado na hofu. Sikiliza. Wewe kama ni kwenda huko huko, twende huko huko. Mimi nikazurule huko huko. Vile ninavyoangalia angalia mazingira nini, nakutana na ndege, mbuzi, ng'ombe, kidogo akili labda inaweza ika.
Basi sawa. Kwa hiyo utakwenda hivi au unabadili nguo? Kwa sababu kule kuna miba miba nini?
Wewe twende tu.
Basi sawa, hakuna shaka.
Baba karibu. Hapa ndo nyumbani. Pole na mtihani ya wanangu.
Hapo mama kwenye mtihani. Asante mama, nyumbani mimi nimefika. Ila kwenye mitihani siwezi kukulaumu nyinyi kuniozesha yule kwa sababu nilimtaka mwenyewe. Ila kinachoniuma zaidi mimi ni yule mtoto ambaye amepotelea mikononi mwangu. Kama upepo tu nimemshika naongea na simu vu. Yaani kama vile kuna kitu kimenifanya hivi kikanipokonya. Kwa hiyo ndo ninachoumiza kichwa. Imekuwaje sielewi. Nikaona bora nije ili niongee na nyinyi familia, msije mkanifikiria vibaya, mkaniona kwamba labda mimi nimemtoa sadaka mtoto wenu. Hapana. Mimi sijui na mimi hata ilikuwaje. Ghafla tu vu, sielewi, mtoto kapotea, nikachanganyikiwa. Nikasema bora niende huko huko kwanza nikaombe, nisije nikaonekana mimi labda nimefanya kibaya kwa yule mtoto.
Mimi sijahusika na kitu chochote kibaya.
Shemeji, kuhusu hilo hata usijali. Maana sisi hapa tumetoka kwa mganga na muhusika wa hayo mambo ni dada. Ina maana yeye
Ngoja. Ina maana mke wangu mimi ndo aliyemchukua yule mtoto kwa miujiza?
mkeo huyo huyo, kwa sababu mganga katuambia kwamba
Labda niwapatie dawa ya kwenda kumchukua huyo mtoto. Imewekwa kwenye chupa na hiyo chupa ipo kwenye mkoba. Kuna dawa ambayo nitawapeni, mkaichukue hiyo chupa muilete hapa.
mganga.
Botela sia bodi.
Tafakari basi mganga, baba yako alikuwaga anatusaidia hivyo hivyo, na tunataka utusaidie hivyo hivyo.
Mama, sina msaada nyingine, kwani mimi siyo mchawi ya kuruka kwenda kuchukua hiyo chupa na kuileteni hapa nyie. Ndugu zake ndiye mnaweza mkaenda, nawapeni hiyo ulinzi, mkachukua hiyo chupa mlete hapa.
Kwa hiyo mimi ninaomba usiwe na pressure. Shangazi, mimi cha kufanya nilikuwa ninaomba kwa vile muda bado upo, mimi naomba tuende turudi kule hata jioni tukaichukua ile dawa, ili ifikapo asubuhi mimi na shemeji twende mjini tukaichukue ile.
Nimeshakukataza, na wewe unataka uende kule ukafe? Sitaki.
Mama, kwa kuwa suluhu imepatikana, mimi sioni haja ya kukaa mnalumbana lumbana. Cha kufanya ni kwamba tufanye haraka haraka ili kusudi asije akazulika, kwa sababu kama mpaka sasa kashekwa kwenye chupa asije akapata changamoto. Au shemeji unasemaje?
Ah, ni kweli, ni kweli. Kama hilo linawezekana na yule kapotea mikononi mwangu, mimi naweza nikaenda tu. Yule mke wangu kama atanizuru, atafanya chochote, pote ile pote, mimi niko tayari. Kwa sababu kapotea mikononi mwangu, ina maana hilo jukumu ni lazima nitalibeba tu, hamna njia nyingine. Na kule ni kwangu na mimi ndio mwenyeji.
Uwe jasiri babangu, ile dawa tutakayoileta kule kwa mganga itatusaidia, hautazulika, mtoto atarudi
Na mfano hiyo chupa nikileta hapa, huyo mtoto amesema anapatikana kabisa,
vizuri mno, anarudi.
basi mimi niko tayari. Hata sasa hivi ikiwezekana mimi niondoke, sina haja ya kuendelea kusubiri.
Sawa, lakini kwa vile shemeji ndo umefika sasa hivi, wacha mimi niingie jikoni nikarangize karangize ili upate chochote kitu.
Alafu nimekumbuka mboga niliweka pale juu pale. Kwa hiyo sijui ukasema kwamba nime
Yaani wewe kakaangu mimi nakupenda bure kwa sababu
sijui tuna mambo mbwa.
Ngoja kwanza
Na maji ya kuoga usisahau.
shemeji, ngoja kwanza mama, mniozeshe huyu, yule ataniua, nimpe talaka ende zake.
Ah, ushaanza mambo yako eh.
Hamna baba, vumilia, yataisha.
Ah,
Alafu ujue mama, shemeji,
wewe mimi najua wewe una wivu.
hata kama mchele unachua nyingi ndio mchele wako kwa yule.
Na unataka niue mimi?
Amna.
Wewe hapa najua ubinamu ushaingia tena.
Binamu kinyama chako. Sasa nani mama, nenda basi kule, si unaelewa tena dada akishika simu hapa tutakula kesho. Nenda ukamnani kidogo ili, au sio? Si shemeji tukute tumenani kidogo.
Haya, ngoja niende.
Haya. Mama, asanteni.
Ili litaisha shemeji, kuwa na amani.
Mizimu, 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 mizimu. Islamu! Waislamu!
Na
Hebu njoo kwanza.
aya, wewe
Wewe ndio unachukua ile chupa huko kwenye mkoba?
chupa gani?
Chupa ilikuwa kwenye ule mkoba. Chupa ilikuwa kwenye mkoba.
Mimi sijachukua chupa.
Sasa nani ambaye atakayechukua chupa kwenye mkoba?
Hapo sasa mimi ndio sijui. Sababu tokea siku ile mimi hadi leo Sijaushika ule mkoba.
Hakuna mtu yoyote ambaye aliyeingia humu ndani?
Aya, wewe ulisema mama yako ametoka mkubwa? Basi sawa, mimi wacha naye. Kama hata uniulizia, achana na haina haja ya kumwambia kwamba mimi nilifuata nguo zangu hapa, sawa? Akiniulizia ndio utamwambia, sawa?
Ah, labda atakuwa baba mkubwa kwa sababu alikuja kuchukua nguo zake.
Basi inawezekana ni yeye ndio atakayekuwa akuja kuchukua ile chupa, si ndio?
We kijana mwanangu, kaza mwanangu.
Yaani unajua hata sielewi kabisa. Unajua muda mwingine hadi natamani kwamba nijikatae tu niende nikachili home.
Hebu nenda kaleta ule mkoba.
Nakaa kijani bila kazi.
Oh, sema nini niaje mwanangu?
Wazee.
Poa.
Vipi?
Niaje?
Safi.
Ah, kwema.
Vipi? Ah, kwema tu. Mambo yanaendaje?
Ah, fresh.
Bwana, naona sioni boda hapa kwa sababu nakujaga kupanda boda hapa za kwenda Nyamiboga kule, sasa sijui leo vipi hapa.
Boda zimeondoka. Alafu unajua sasa kuna moja hii. Bado wako Nyakagwe. Si unajua leo soko?
Ah, kwa hiyo siku ya soko hapa hazikai.
Hakuna boda leo mpaka muda huu.
Sasa mimi nitafikaje Nyamiboga?
Umeferi hapo, itabidi ukanyage sasa. Lakini na penyewe mbali.
Blaza. Wewe usikuchanganye blaza. Kuna kituo kingine cha bodaboda pale. Pale chocho pale.
Wapi?
Pale chocho pale. Chocho hapo, chocho hapo.
Wala si vipi? Wa bro, hakuna kituo kingine, kituo ni kimoja kiko hapa. Basi vipi, mbona zingua? Mbona mdanganya na wewe?
Kwa unanidanganya?
Kituo ni kimoja tu kiko hapa. Huko hakuna kituo kingine lasi.
Kwa hiyo rasi unanidanganya kumbe.
Blaza, niamini mimi, huyu amekuja jana tu, mgeni huyu blaza. Mgeni, niamini kituo cha bodaboda kiko pale kwa mbele chocho pale.
Ah, ila kweli kwa sababu huyu mimi namkutaga hapa Mgundini. Kwa hiyo inawezekana yeye anavijua vituo, wewe bado ni mgeni.
Oh blaza, kwa kuwa hujaniamini mimi.
Basi rasi mimi ngoja wacha niende.
Utakuja unikumbuke.
Haina shida mama.
Wala si vipi na wewe, mbona unamuingiza chaka na wewe?
Kwa mwanangu, tulia mwanangu.
Enyi mizimu, na wakabidhini nyinyi, maana nyinyi ndio mlionipa hizi nguvu. Mliwezaje kuruhusu hii chupa itoke kwenye huu mkoba? Eh? Sasa nawaomba, yoyote aliyochukua hii chupa basi kiende kikamkute kitu, iwe heri iwe shari. Hii chupa nataka irudi tena humu ndani kwenye huu mkoba. Nawaomba mlitizame hili kwa macho mengine tena, irudi ile chupa.
Wadogo, wewe mgeni kitaa. Tulia mwanangu, unajua ile mambo yetu mwanangu.
Hata kama na wewe, lakini sio huyu mgeni. Ila lakini ila sio mbaya.
Wewe tulia mwanangu, unajua mwanangu.
Nakubali sana, ungenistua mapema na wewe.
Mambo ya ukabaloba basi unafahamu.
Shida hujanistua mapema. Sasa hivi ndo naambia njangeshtukia sasa ingekuweje? Alasi unazingua ujue.
Haina shida mwanangu.
Ila lakini sio mbaya.
Twende zao.
Ngoja ni tuingie.
Twende zao, twende zao.
Wewe, nini hebu achia begi langu.
Vipi brother?
Ah, poa bro.
Kwema?
Kwema.
Samahani.
Sawa, bila samani.
Hivi hujamuona mtu rasta rasta hivi amepita maeneo haya?
Rasta rasta. Sijamuona mtu yoyote kwa kweli.
Hii changamoto sasa hii.
Bro, kuna nini? Mbona sikuelewi?
Mitihani.
Yaani vipi?
Mimi ni mgeni hapa.
Sawa.
Nimekuja kanikwapua kibegi, kakimbia.
Kimbia na kibegi. Ah, si.
Sasa hapa yani nachanganyikiwa. Hivi hamna karibu viongozi wa serikali labda hata kwa mjumbe?
Ah, kwa kiongozi. Basi pita, kuna chocho hii hapa. Pandisha huko mbele, unaona pale? Pandisha huko mbele utapita, kuna kibendera cha chama pale.
Ndio.
Sasa pale kwenye kibendera pale utaulizia kuna mtu au kukuta mtu yote muulize kwa balozi wapi, atakuelekeza.
Aha. Hapa, si ndio?
Hapo.
Basi shukrani sana.
Haya poa, haina shida.
Haya, haya asante.
Lakini bro vipi?
Wewe acha tu mitihani.
Si. Hawa shamnyosha hawa. Inawezekana huu mtaa kweli.
Asi, huyu jamaa na makoto huyu. Asi huyu jamaa na makoto huyu. Mzigo mwenyewe mzito kweli.
Ah,
Wala sawa. Umenishtua kwamba.
Ah, wewe.
Nani vipi?
Shwari.
Amekufikisha wapi?
Ah, wewe ndio chenga moja tu mwanangu.
Unajua hivi, ni kimbia hivi nikaona amekufuata nikasema hapa tayari.
Ah, mimi mwenyewe nilikuwa na mudu mwanangu.
Nikajua amekudaka ila nakuamini.
Ah, wewe hawezi mwanangu. Sasa kwa nini unafungua? Kwa nini unafungua sijafika? Shida nini sasa?
Hodi. Hodi mpaka ndani.
Baba karibu.
Asante.
Baba karibu.
Haya, asante mama.
Baba karibu kiti.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo baba?
Nimeona umechelewa.
Ah, wewe acha zako bwana wewe.
Wala si nafungua mwenyewe.
Ah, wewe vipi na wewe? Kuna zipu mbili, hii na hii. Mimi nafungua hii hapa.
Lasi nakufahamu lasi.
Fungua hapa bwana, mimi nafungua hapa bwana.
Lasi nakufahamu lasi. Lakini sio mbaya.
Unifahamu nini mwanangu? Ah bwana.
Jamaa vipi huyu? Ai, si chupa hii. Hii si chupa hii.
Acha mambo yako bwana.
Mshikaji kabla tembea na hela anatembea na chupa. Au chupa yenyewe vipi? Mbona hapo ina vitu vitu, hebu cheki vitu sasa. Huyu mchawi au mganga sio?
Ah, wewe bwana, wewe naye bwana.
Lakini sio mbaya.
Ah.
Hii chupa vipi na yenyewe? Mshikaji. Wa. Chupa vipi? Oh, chupa eh. Wa lasi. Lasi chupa.
Oh, nini mwanangu?
Chupa.
Chupa.
Chupa haitoki.
Chupa.
Hauoni chupa haitoki?
Ah, we.
Wala si unaona? Wa.
Haitoki.
Wala sumu. Lasi chupa haitoki.
Acha basi kunitisha bwana, acha kunitisha.
Lasi unaona chupa haitoki. Chupa haitoki lasi.
Ha?
Lasi acha utani lasi.
Kweli?
Si unaona imeganda.
Ah, bwana usinisumbue bwana na wewe, usinisumbue bwana.
Wala si uone imeganda hii. Uone imeganda. Lasi uone imeganda.
Oh, mshikaji, sema nini?
Chomoa basi. Ndio maana nilikwambia toka mwanzo. Wewe umemshobokea wewe.
Ngoja nikutolee sasa, ngoja nikutolee sasa, tulia sasa.
Si unaona haitoki lasi. Lasi haitoki.
Tulia sasa, tulia nikutolee sasa. Tulia bwana.
Imezingua.
Ah.
Jamani, si mambo yake.
Ngoja nikutolee sasa. Tulia sasa nikutolee sasa.
Mgoja kwanza lasi.
Tena ningoje mimi nitakuacha sasa.
Acha sasa lasi.
Ah? Na mimi nimeganda.
Lasi acha utani.
Kweli?
Hebu tu.
Takutoleaje wakati nimeganda?